Kethi Kilonzo amekanusha mashtaka ya kuiba stakabadhi ya kupigia kura na kuiwasilisha kwa tume ya uchaguzi IEBC kwa ufahamu kwamba ilikuwa imeibwa.
Kethi alikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Doreen Mulekyo ambaye alitupilia mbali ombi la Kethi kwamba mashtaka dhidi yake si halali.
Kethi aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 na kesi yake itaanza kusikilizwa rasmi tarehe 18 mwezi wa Novemba.
Alionekana mcheshi na asiyekuwa na wahaka. Kethi Kilonzo anasubiri kwa makini kuwasili kwa Jaji Doreen Mulekyo. Kethi aliyefikishwa mahakamani kwa madai ya wizi, umiliki wa stakabadhi za kimakosa na matamshi ya uongo kulingana na stakabadhi hizo. Upande wa mtetezi aliyeshika usukani ni wakili Fred Ojiambo aliyetoa ombi la kupuuzwa kwa ripoti kutoka kwa polisi dhidi yake Kethi, wakiitaja ripoti hiyo kukosa msingi. Lakini Jaji Doreen hakuona uzito wa ombi hilo na kusema kuwa haihusiki na kesi hiyo.
I find that there exists no reason to warrant the deferral of the plea and direct that the accused persons do submit to the process and take plea.
Ni uamuzi ambao haukuwaridhisha upande wa Kethi, wakisema kuwa hawana nakala ya ripoti hiyo wala hawajui mashahidi watakaoshirikishwa kwenye kesi hiyo, na kuamua kukata rufaa baada ya siku 10 licha ya kufahamishwa kuwa mashahidi watakuwa 30.
True, not true? Not true.
Punde si punde Kethi akasomewa mashtaka yake yote matatu na madai aliyotolewa na kupinga kila moja ya mashtaka hayo. Kethi alipewa moyo na wanachama wa mrengo wa ODM waliokuja kwa ukamilifu wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga. Masaibu ya Kethi yalianza pale alipotaka kuwania kiti cha useneta kaunti ya Makueni baada ya kuaga kwa babake na kukipata cha mtema kuni. Kwa sasa Kethi ameachiliwa kwa dhamana ya 100,000 akisubiri kuanza kusikizwa kwa kesi hiyo. Vikao rasmi vya kusikizwa kwa kesi dhidi ya Kethi Kilonzo vitaanza rasmi tarehe 18 mwezi Novemba hadi tarehe 22 ambapo mashahidi 30 wanatarajiwa kufika kotini ili kutoa ushahidi wao dhidi ya Kethi Kilonzo. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.